Wanasema mshahara ukiingia kipindi ambacho watu wanaelekea kuingia weekend, kuna
No. Konyo
Sekete kapiga doo pale.
hatihati sana ya watu hao matumizi kutoenda vizuri kama ambavyo wao walipanga. Sasa unajua tarehe 1 ilikuwa ni Jumatano ile, si ndio?
Ah, jana.
Jana
jana ndo
Eh, Alhamisi.
Alhamisi. Kwa wengi wamepokea pokea hapo, labda na leo kama tarehe 2 pia mshahara ambao ulichelewa kidogo umeingia hapo. Sasa imagine mtu anaingia weekend yuko vizuri. Kwa hata kama alipanga nitafanya hiki na hiki na hiki, lakini ishakuwa weekend. Hebu ngoja nitoe ka 80,000 tu aka nikaunguze kidogo na washikaji. Sasa mbaya kuhusu Vombo ni kwamba utatumia 80 itaisha, afu utapiga simu nyumbani. Waifu, hebu uniingizie laki.
Ah,
Inatokeaga hiyo Sekete.
sasa hiyo kwa kupiga inategemea na mke.
eh.
Kwa mfano kama kwangu ukipiga hakutumii.
Sa-
Hakutumii.
Bro, wako watu ambao bro wanapanda bajaji kama boda boda waenda kufuata.
Sasa kuna hiyo upande kwa sababu unajua kuna mahali labda umehifadhia kwako, ama kwa wale ambao tuko na nani kuna zile app za kwenye simu kwamba labda bank, sim banking ama umeweka kwenye simu uvute kwenye simu ukatoe.
Za kimitandao. Yeah. Yeah.
Lakini ile ambayo tumeshakaa, umeshapata mshahara, tumekaa nyumbani na wife, tumeshapanga kwamba bwana hii kaa nayo hii, alafu mpigie simu kwamba sijui nimepata dharura saa 4 saa 5 usiku, hebu nitumie laki hapo 50,000.
Ushatoa matumizi, bajeti ya mwezi.
Nakubali.
Ah, mwenye stumi.
Hatumi bro, hatumi.
Mimi bwana nilikuwa na huyu anko wangu atume.
Wa kwangu mimi hatumi.
Mimi nilikuwa na anko wangu, nilikuwa naishi kwa kipindi fulani, ni mtu wa Vombo pia.
Yeah.
Sasa alikuwa akishapokea mshahara, anafuata mke, mke wangu, pesa hii kaa nayo, mimi sitaki. Yaani ya kifamilia hii. Mimi naomba nipatie kiasi hiki tu.
Panga bajeti mke wangu.
Hiki mimi ndo tena nitalewea na vinauli vyangu. Hiyo usinipe. Fanya budget. Poa sana, chukua brother. Jioni mbali. Akishalewa anarudi pale nyumbani. Wewe nipe hela yangu.
Oya.
Bana sasa hivi naambia wewe nitakupiga. Nipe hela yangu. Wewe na kwako ile. Kwa hiyo unaona sasa alihifadhi vizuri kwa mapenzi, abidi tena atoe tena
Yeah, yeah.
Kwa nani?
na vitu kama hivyo.
Sasa ukimkuta mwanamke nunda kama wa kwangu, nipige.
The Bantu, the Bantu.